Devan pamoja na bibi Aziza wamefunga safari mpaka kwa kina Yavuzi kwenda kumsalimia. Hata kufika pale amefika na zawadi ya maua. Mama akaambia hivi, mama, huyu ni mume wangu, zawadi ipokee. Ule bibi akaipokea. Kisha Aziza akaambia hivi, mama, kama isingekuwa Devan nisingeweza kukutana na wewe leo hii. Tafadhali naomba uwe mwema. Sasa huyu bwana mkubwa akaanza kuuliza hali ya babako vipi? Ambia hali ya baba iko sawa. Sasa huyu mama akaanza kutilia mkazo kwamba mbona unaongea kana kwamba kitu cha msingi sana. Nataka kufanya mazoezi. Mwambia mama, kwa nini mama hujapenda? Bibie akabidi amkatishe mama, akamwambia kwa nini mama hujapenda? Ambia mwanangu, kuna kitu cha msingi nataka kuzungumza na wewe. Akaanza kuongea vitu ambavyo huyo bibie vilianza kumpa attention ya kwamba mama unafahamu zozote. Ule bibie akamwangalia mama yake akagundua kwamba mama yake fahamu zake zimerudi. Sasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Devan alijaribu kuipigia ile namba ambayo inaishia na 9. Kupiga ile namba bana, akaisikia simu inaita nyumbani kwa bwana mkubwa Yavuzi. Akajua sasa Yavuzi ndio muhusika mwenyewe. Yavuzi akatokea akamwambia hivi, vipi umekosea choo? Akamwambia hapana, ni basi basi basi. Sasa tukiambia kwa upande wa pili, huyu bibie Aziza baada ya kugundua mama yake fahamu zimerudi, amechanganyikiwa, yani furaha imezidi kinoma noma. Sasa akamwambia mama, tafadhali nakuomba tuondoke, tuondoke. Ila bibie Bala akamwambia mwanangu, kuwa mpole, sababu anajua sasa Yavuzi akijua kasheshe itakuwa ya moto. Huyu bibi akamwambia mwanangu, tafadhali hebu kuwa mpole, Yavuzi akijua atawaueni wote, na nilimsikia kwa masikio yangu mawili. Yule mama akamwambia hivi, mwanangu, waambie ndugu zako tuje tuishi nao hapa hivi hivi kama navyojifanya akili sina, ili mradi maisha yao yaweze kuwa salama. Sasa Devan akatokea, mke wangu tuondoke, si shamba za naye. Sasa huyu mama Bala akamwambia hivi, Yavuzi, tafadhali na mimi naomba niongoze nawe ni ili niweze nikaone wale watoto ambao wananiita mimi mama, huku akizuga kwamba fahamu bado hazijarudi, kumbe fahamu zimesharudi. Wakiwa ndani ya gari kuelekea kule walipo Jemo, Mesut anapewa taarifa ya kwamba hivi tayari ameshajua ile namba inaishia ya 9 ni ya bwana mkubwa Yavuzi. Kwa maana yake anataka kumseti Yavuzi waweze kukutana ndani ya lisali moja na huku akimwomba msaada wa pesa. Mama yake na Aziza akaanza kumwambia hivi, najua ulimteka mwanangu ili muweze kumaliza uhasama wenu wa damu. Akamwambia mama, unavyoona mimi sipendi binti yako. Mbona binti yako ananipenda tena na halali kwa sababu yangu mimi. Sasa Yavuzi haja kuona ile message aliyotumia kwamba na Azari anataka kukutana naye ndani ya lisali moja. Kwa upande wa pili hospitalini bana, bibi Zelia anayeambiwa aende akapime damu kabla hajafanywa vipimo vya ultrasound. Akatolewa damu na akakutwa hana shida yote. Majibu yakatoka, akaruhusiwa kufanyiwa vipimo vya nini? Vya ultrasound. Kweli bwana, muda ultrasound akaambiwa bwana Zelia una ujauzito wa wiki 11 sawa sana miezi 2 na nusu. Ambia nyinyi ni wapenzi? Ambia ndio, sisi ni wapenzi, tunaelekea sasa kufunga ndoa. Ambia hongereni sana, na ni bado muda mchache tu kila kitu kitakuwa hadharani. Bibi akaanza kuwa na hofu, ataifichaje hiyo mimba? Bibie daktari akaachia nafasi sasa ya kuyasikiliza mapigo ya moyo ya mtoto alivyokuwa anadunda vizuri. Kitendo kile kiliwafanya wajisikie furaha sana. Bwana mkubwa Yusufu alikuwa haamini kabisa macho yake.